Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na sakata moja ambalo limeweza kutokea la Esha Buheti pamoja na Shilole. Esha Buheti pamoja na Shilole. Ni kwamba issue ilianzia ambapo kulikuwa na tuzo ambazo zilikuwa zinatolewa na kwenye swala la upishi alikuwepo Esha Buheti pamoja na Shilole na wapishi wengine. Sasa kwenye zile tuzo mwana Shilole akawa ameshinda, Esha Buheti akawa ameshindwa na wapishi wengine. Sasa baada ya kuwa Shilole kashinda ile tuzo, kiukweli maneno yamekuwepo ni mengi, watu wanasema Shilole kanunua ile tuzo. Esha Buheti pia ni yeye pia anaamini kwamba Shilole alinunua ile tuzo, mshindi alikuwa ni yeye Esha Buheti. Kuna hii comment ya hapa mtu kuna comment hapa ambapo Esha Buheti alijibu, ambapo kuna shabiki hapa alimwambia kwani ukipewa tuzo unapewa na pesa? Esha Buheti akaja akasema hii ya safari hii alopewa tuzo ndo katoa hela, alafu hawana siri wanatoleana siri. Akaweka emoji ya kucheka. Manake Esha Buheti anaamini kwamba Shilole kanunua tuzo ile, kwamba hii ya safari hii, tuzo za safari hii, alopewa tuzo ndo katoa hela, wakati alopewa tuzo ndo anatakiwa apewe pesa, lakini alopewa tuzo ndo katoa hela, alafu hawana siri, wanatoleana siri wenyewe. Kwa maana yake Esha Buheti anaamini Shilole kanunua hiyo tuzo. Sasa huyu akaja akasema bora tuzo zilikuwa Insta, kwamba bora tuzo zilikuwepo Insta ichangamke, ila mimi ni mdau wa Shilole, ila kwenye tuzo wamepeana kwa ushoga, urafiki wa Dina na Shilole. Haraka mpelekeeni Esha Buheti tuzo yake jamani. Yakaja akasema kwamba Esha ana kiuswahili fulani hivi, ila anajifanya kama anaonewa kila dakika kwamba anajifanya anaonewa kila dakika. Hapa Shilole yuko okay, huyu demu ni mgomvi bwana. Yakaja akasema ila tuzo ni ya Esha kwa sababu kwamba tuzo yake aliandaa yeye. Yakaja akasema kwamba mnafiki anakuua huku anajiliza kama sio yeye. Shilole akaja akamjibu huyu kwa kusema kwamba umeona ni mbaya sana huyu dada, hamjui kwamba hamjui, mimi ndio namjua. So maana yake hapa Shilole anasema kwamba Esha Buheti ni mbaya sana, hamumjui tu, mimi ndo namjua. Esha Buheti ni mtu mwenye roho mbaya sana, hamumjui, mimi ndo namjua. So maana yake hapa unaweza ukaona. Pia akaja akasema kwamba kupotezea sio kuonesha umemuogopa Shilole. Anasema kwamba nyie ni mabinti na wachapakazi, mpotezee tu. Pia akaja akasema kwamba sana, ila watu hawajui tu, ila Esha Buheti ni Mswahili sana, na kuhusu chakula chake niliagizaga wali makange ya kuku wakaniwekea kuku sijui wa mwaka 47 kuku kaoza. Pia akaja akasema yani anaonekana mnafiki sana huyu dada. Pia akaja akasema kwamba sawa dada muumbaji. Pia akaja akasema Shilole achana naye huyo, donge litamuua. Pia akaja akasema Shilole kila siku anaonewa yeye tu. Pia akaja akasema huyu Esha ni Mswahili sana, anajifanya mwema Mswahili tu, hana lolote, nyota zero. Pia akaja akasema sasa ingelikuwa yake si angelikuwa nayo mpaka sasa hivi lo. Kwa sababu kwamba Shilole nilikuwa nabishana na mtu juzi akanikatalia dashishi. Yakaja akasema kwamba Shilole bwana, hapa umechokozwa, mimi mwanzo nilijua kaanzwa. Yakaja akasema ni kweli bwana, ni mnafiki sana yule dada. Akashindwa kujieleza, akasema mume atoe ruksa kwanza, kumbe roho mbaya yake tu. Kwa sababu kwamba Shilole wewe kaa kimya, haya marumbano yatawashushia heshima zenu. Anasema wewe tulia, fanya kazi, maisha mengine yaendelee. Kukaa kimya sio ujinga na kuongea sana sio ujinga. Huyu akaja akasema kwamba ni kweli tumemuona ana roho mbaya sana Esha Buheti. Huyu akaja akasema pia kwamba dada, kwenye ukweli umesema ukweli, wateja ni wachonganishi. Huyu akaja akasema haki unakuta Esha mwenyewe anamuoneaga Instagram tu Shilole. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema ni kweli ila alivyojitetea. Anasema kwamba ni kweli ila alivyojitetea eti oh, wacha kwanza niruhusiwe na mume wangu Kwa mume gani aliye naye? Wanawake tupendane jamani. Kwa sababu kwamba ukweli ni kwamba Esha ndiye aliyepata kura nyingi kuliko Shilole. Akaja akasema ila komenti za Esha kwa kila shabiki anayemtetea zinaonesha wazi hakuridhika Shilole kupata ile tuzo. Akaja akasema ukweli Esha Buheti ndo aliyepata kura nyingi. Kwa nini sasa walisema tupige kura? Wangempa tu Shilole. Yakaja akasema kuna mmoja anajifanya innocent ila ni Mswahili kinoma. Bora mwenye anajiongelea vinaisha. Ogopa sana watu wanajifanya wanaonewa kutafuta huruma za watu. Yakaja akasema bila kupepesa macho ni Esha Buheti. Anasema kwamba huyo huwa ana pretend sana, ila tuliosoma Cuba tunamjua vizuri mno. Dada ana chuki na Shishi vibaya. Yakaja akasema kwamba Shilole wangu, wewe ni mwanamke kila mmoja, wewe ni mwanamke kilo 1.5. Yakaja akasema huyo Esha Buheti ana roho mbaya kiukweli, ya kwende zake. Kwa sababu kwamba tuongee tu ukweli, haijalishi nani kaanza ukorofi, ila Esha ni mkali wa hizi kazi, anastahili tuzo kila mwaka basi tu. Wengine ni wake. Yakaja akasema pia kwamba mnafiki sana. Alafu alivyopigiwa na Oscar akaruka futi 100. Yakaja akasema kwamba hawakuelewa ile tuzo sio ya mpishi bora bali ni mfanyabiashara bora wa chakula. Hivi kweli kwa mwaka huu kati ya Esha na Shishi nani kauza sana? Shishi hadi Ikulu kweli ni wa kumfananisha na Esha? Yakaja akasema sasa kura si ndio inaamua tatizo, kura zilipigwa kwamba tatizo kura zilikuwa za wazima na watu walifuatilia kwa hesabu na kujua nani mwenye kura nyingi. Tatizo limeanzia hapo. Next year ikiwezekana wafiche hizo kura. Hakukuwa na haya yote.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.